E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana, kwenye site yetu hii ya Matosa ambayo tunaifanyia naweza kusema marekebisho ya nyumba hii ya Eden ambayo inavuja. Nadhani video yake ipo chini tu hapo, ukiangalia video ya hii hapa ambayo unaiangalia chini yake kuna hiyo video ambayo tukiwa hatujaanza kufanya chochote, na mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba tumeshaweza kufumua paa lote na kenchi yote kama ambavyo unavyojionea, na concrete gata ambayo iliwekwa na fundi mwenzetu aliyepita ni hii hapa. Tushaifumua tofali zake zile za kusimama, kwa hiyo ipo plain. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya sasa hivi hapa, kitu cha kwanza kabisa tunaenda kuotesha sisi gata letu, yaani kwa kifupi tunaenda kulitanua ili gata kuipata 120 kwa maana ya futi 4 sentimita 120 milimita 1200. Umenielewa vizuri eh? Ndio kitu ambacho fundi mwenzetu alifeli, sio kwa ubaya, lakini naamini uwezo wake uliishia hapo, na kupitia video hii atakuwa pia anajifunza, kama atakuwa anapata bahati ya kutizama, kwamba siku nyingine, yani kwa maana ya next time akienda kwa mteja anapomwambia bwana anahitaji concrete gata la nyumba hizi za hidden, anajua kwamba nini afanye, kwa sababu hiki alichokifanya sio kweli, na ndio maana nyumba imemletea madhara huyu bwana, yavuja na nini. Kwa hiyo tunaamini kwenye kujifunza. Kwa hiyo kama atakuwa ni mtu wa kujifunza, hajifunze kupitia sisi, lakini sio yeye tu, hata mafundi wengine wote wajifunze kupitia content zetu, kwa sababu sisi tunadili na masuala ya kutoa, ya kuwasanua watu kama ambavyo channel yetu inavyosema Sanuka Media. Kwa hiyo lengo na dhumuni, kwa sababu siwezi kujigawa kwa watu wote, na hii keki ni kubwa sana, kwa hiyo mimi siwezi kuimaliza. Kwa hiyo ninaposema hivyo, maana yake nisiwe mchoyo, na ndio maana natoa mifumo yote, strategy zote, siri zote, kodi zote. Mafundi wenzangu ambao wanafanya kama mimi hawasemi, mimi nasema kwa sababu nahitaji kila mtu awe na ujuzi, apate ujuzi ambao akienda kwa mteja kusiwe na zesheni zozote. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sasa hivi ni kuitanua hii gata, kwa maana kama ambavyo nilivyosema, kuitafuta size ya sentimita 120 milimita 1200, lakini kwa futi tunasoma futi 4. Lakini unaipataje futi 4 yako? Naposema naenda kuitanua, maana yake ni kwamba nitaongeza takriban futi 5. Yaani hili gata langu litasoma futi 5. Nikija kuweka tofali ya kusimama, maana yake natolea nchi 5 na nchi 5. Mwisho wa siku nakuja kwenye kodi yangu ile ile ya ndani kwa ndani naipata 120. Yaani mfereji wa ndani kwa ndani nikiupima napata 120. Lakini usitoe gata kwa gata ukaipata 120 yenyewe. Maana yake utakapokuja kujenga tofali ya kusimama utaikosa ile 120 ndani kwa ndani. Kwa hiyo utakuwa pia bado mfereji utakuwa umebana kidogo. Kwa hiyo hiyo nayo ni elimu ambayo nawasanua. Lakini si hapa tutakuwa na mifereji miwili. Mfereji mwingine kwa sababu hii nyumba ina kona kwa pale. Kwa hiyo yale maji, kile kipande kinachomwaga hivi, maji yatakuja kugonga ukutani. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kwamba nitaotesha gata huku, litazunguka mpaka kwenye ukuta huu hapa, litakuja kuwa supported na hii gata kubwa. Kwa hiyo hichi kigata kidogo, kwa sababu maji ambayo mimi nataka niyavune ni kipande hiki hapa kidogo tu. Hapa nitaweka futi 2 kwa maana ya sentimita 60 kwa milimita 600. Umenielewa vizuri eh? Ambao mfereji wake utapita. Nitakuonyesha baadaye kwa sababu kuna mtu haelewi nini ambacho nakizungumza. Baadaye kikishakuwa ndo anakuja kusanuka kwamba kumbe mshikaji alikuwa anataka kufanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tuendelee kusubscribe, endelea tu kunifuatilia. Mwisho wa siku na wewe ambaye unavujiwa na hizi nyumba utanielewa kwamba kwa nini nasema hizi nyumba ni kali, hizi nyumba ni nzuri, lakini watu wanazikosea. Na kitu kingine kwenye hii nyumba, mimi nimekabidhiwa sasa hili jengo kwa sababu hata ramani yake ya chini pia haiko sawa, ina makosa mbalimbali. Umenielewa bwana? Juzi kati nilisema hapo, kuna jamaa aka comment, sijui ni nani, wewe unakosoa mafundi wenzio. Mimi sikosoi, mimi nipo kwenye kutengeneza. Umenielewa bwana? Watu wajifunze. Mimi sikosoi kwa sababu mimi mwenyewe pia nina mapungufu yangu na madhaifu yangu. Kwa hiyo nobody is perfect. Kikubwa ni kwamba mtu anapotoa hela yake apate anachostahili, ndio jambo la msingi. Yaani mnaelewa vizuri? Yaani mtu anapotoa pesa yake apate kile anachostahili. Mapungufu yapo ya kibinadamu, alafu tusitiane hasara, kwa sababu hii ambayo huyu bwana anaipata ni hasara, kwa sababu kwenye concrete gata hapa mimi nimemnunulisha vitu vingine kibao. Umenielewa vizuri eh? Na mtu anataka nyumba ya hidden, kwani paa lile la kuonekana kama vile hajalitaka, kama ile hajalitaka, ameitaka, lakini anataka design tofauti na nyumba yake iwe na muonekano mzuri. Sasa hapa kwenye kutaka muonekano mzuri ndipo ambapo tunapata watu wanapata mafundi ambao hawana umakini.
Wewe ulioko mkoani, wewe ulioko Dar es Salaam, sisi tunapatikana Mbezi kwa Msuguri. Una changamoto ya kuvujiwa, nyumba yako imekosewa ya hidden, wala usikate tamaa, usiseme sijui mimi naifumua yote na paua kawaida. Kama unataka nyumba yako ya hidden iwe vile vile, inawezekana. Kikubwa ni kudili na sisi, tupigie simu, namba zetu ndio hizo hapo 0659 877756, au unaweza kutembelea ofisini kwetu Mbezi kwa Msuguri. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Naomba usubscribe ili uweze kujionea muendelezo, yani update zote ya hii nyumba mpaka nitakapokuwa nimeipaua. Nikishamaliza kupaua nitashuka chini, umenielewa bwana, kuanza kuifanyia renovation ya chini. Naitwa Mr. House, don't forget to subscribe.